Tumalizie na hili la Benson Morrison kuingia baada ya kumaliza mchezo na kuondoa ile bukta, labda hii kinidhamu na kisoka ikoje?
Mimi niseme Watanzania lazima tusimamie maadili yetu, na viongozi wa timu wasishabikie na kufurahia matendo kama yale. Kuvua unabaki na nguo ya ndani mbele ya watoto wadogo, wakina mama wako hapa, sio kuitendea haki nchi. It's very unfair. Wasiendelee kushabikia na kushangilia, ule ni upuuzi. Yaani mimi nasema wafanye utaratibu, watafute mtaalamu wa ubongo, wamcheki, wamfanyie counseling na guidance ili kuondoa hili tatizo, sababu mchezaji mdogo mtaani kesho anaweza akafunga goli akavua bukta, which is not there, it's unfair. Na nafikiri ili kama linaonekana hata kwenye vyombo vya nje, huyu anaweza kuwa banned na FIFA, haruhusu upuuzi ule, na ndio maana mchezaji anatakiwa avae amechomekea jezi muda wote. Iweje unatoa bukta? Furaha gani hiyo? Kwa hiyo lazima Bernard Morrison Simba washughulike naye. Narudia na kusema mara kwa mara, haitoshi Bernard Morrison anacheza mpira mzuri, lakini kwa matendo ya fedhea kwenye nchi ya watu, it's very unfair. Wewe kubaki na chupi mbele ya kina mama, watu wazima wako hapa, watu wamekuja na wake zao, unavua unabaki na chupi. Kwenye football haipo hiyo, lazima tukubali. Kwenye fair game unashinda, unafanyaje? You can do whatever, you can do anything, lakini sio kuvua chupi. Lazima Simba wasimame kwenye hilo. Nidhamu, tunapokemea nidhamu, lazima tuanze na wachezaji wa kigeni, tusiwatetemekee, kwa sababu ile ni fedheha kwenye nchi. Mchezaji anavua bukta, alafu anaenda kuvalisha timu opponent. Kwa nini? Lazima afanye kazi ya kuadilisha kwenye vilabu ili tuondokane na fedheha hivi. Hakuna sababu kuogopa mchezaji professional, hata angekuwa anacheza zaidi ya Pele ama zaidi ya Neymar au na mchezaji mwingine yote duniani. Kitendo kile mimi binafsi nimekilani sana, sio kitendo cha kimichezo. Wote tukiamua kuvua nguo hapa kwa sababu ya furaha, kinatokea nini kwenye uwanja huu? Haifai, ni mbaya sana. Simba viongozi, narudia, wa take initiative kuzungumza na Morrison, watafute wataalamu Muhimbili wanaodili na brain, wadili na Bernard Morrison, waende University of Dar es Salaam kwenye faculty ya sports, watafute walimu wa psychology wamsaidie. Hawezi kudhalilisha nchi. Unavua bukta, wachezaji wote wangevua bukta inakuwaje? Mambo ya kipuuzi, mambo hayafai. Hata angekuwa analipwa hela ngapi.